Naitwa Peter Msechu, balozi wa miundombinu. Bado niko Tanga na leo niko katika wilaya ya Korogwe, na hapa unaona machuma chuma ni daraja la muda ambalo lilitengenezwa baada ya daraja la kwanza kusombwa na maji.
Lakini tunachokishukuru, miaka ya nyuma kidogo kuna kadaraja kalijengwa. Ilipofika mwaka 2015 ile daraja ilikwenda na maji. Kuanzia hapo sasa bugza ilikuwa kubwa zaidi, watu walikuwa wanakufa hapa penye huu mto, tunavushwa na mitumbwi, ngalawa hizi ndogo ndogo. Tunachoshukuru mama yetu Samia, yeye alipoona hii adha tunayoipata hapa, basi alituingizia fungu, na fungu hili tunalishukuru kwamba tumempata mkandarasi wetu wa TARURA, nalo hili fungu linafanya kazi, na hivi sasa kwa ujumla tunaona hali jinsi inavyokwenda, sio ajabu tutaokoka baada ya muda mfupi tu.
Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuiongezea TARURA bajeti, tumeweza kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Ni matumaini yetu sasa kwamba daraja hili litakapokwenda kukamilika linakwenda kutoa huduma kwa watu wa maeneo hayo ya ng'ambo, kwa sababu katika maeneo hayo kuna kilimo kikubwa cha mkonge, kilimo cha mpunga kwenye vijiji vya Mafleta, Tabora, na wote wanategemea kusafirisha kupitia barabara hii.
Linatengenezwa daraja lingine kubwa zaidi na la kudumu kwa gharama ya bilioni 3. Linatengenezwa hapa, na kama ulivyoona wananchi walivyojieleza, diwani alivyojieleza, zile tozo ambazo tunazisema kwenye mitandao, tunazozipigia kelele, zinakuja kuweka daraja la bilioni 3 la Mkomazi, na wananchi wa hii wilaya ya Korogwe watapata kunufaika sasa, na zile kero za zamani zote zitakuwa zimeondoka. Tunaposema TARURA tunakufungulia barabara kufika mahali pasipofikika, hii ndio maana halisi. Bilioni 3, yani 1 2 3 kutoka kwenye tozo zimeletwa Mkomazi kutengeneza daraja la kudumu kabisa. TARURA tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.
TARURA tunakufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA.